Umeme utawaka hapa Kitawasi na umeme utawaka Kibasisi. Kwa hiyo tunaweza kujadiliana, iwe ni nguzo 100, iwe ni 200, hapa umeme unataka kufanya nini? Uwake. Na tumekubaliana mpaka mwezi wa 12 umeme huo umeshawaka. Kwa hiyo yule meneja wa REA atakuja hapa na katibu wa mbunge, wataenda na mheshimiwa diwani kwenye eneo lile. Watu ni kujipanga, kuandikisha, kujaza. Na akija hapa wanakuja na fomu, unajaza, wanaweka. Tunaanza na makao makuu, tutaelekea maeneo mengine. Tunalima barabara hiyo kutoka pale Magamaga kwa maana ya Iramba, itapita hapa Kitawasi, itaenda mpaka Masurura, inaungana kwenda Kibaso. Hapo vipi? Hapo vipi? Na tumepanga na zingine zote ambazo tumezungumza Kiwepo na Koboli, tumeshakubaliana. Sasa hivi tupo kwenye mchakato. Lakini nataka niwaambie kabla mwaka huu haujaisha, sisi halmashauri ya Tarime DC tunanunua greda na mitambo. Itakuwa inakaa pale Nyamwaga. Kwa sisi hela ya halmashauri ya mafuta au ya mfuko wa jimbo tunajaza mafuta, inakuja hapa Kitawasi. Mwenyekiti wa kijiji na kitongoji wanapanda kwenye greda, wanatoboa njia zote za serikali ambazo zinatakiwa kuwepo. Ombi langu wale ambao wamejenga kwenye barabara za serikali, bali inabidi wenye vitu vitongoji watambue barabara zile. Wale ambao walipanda miti kwenye barabara hizo, wameweka vibanda, wamelima mazao ya kudumu, greda itazipitia na hakuna fidia. Nataka nirudie, kila mwenyekiti wa kitongoji atambue njia ambayo ilikuwepo ya zamani ya serikali, kwamba hapa ndio barabara ilikuwa inapita. Alafu yuko mtu mmoja mjanja mjanja akaja akajenga pale, au mwingine akaanza kulima mazao ya kudumu, na mwingine amezuia. Kwa greda ikija itapita ile njia ya zamani ili kuwa na mawasiliano, na sisi hatuna fedha ya kulipa fidia. Kama unaenda mahakamani utapambana na mkono wa sheria.